Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, karibu katika kikao hichi ambacho ni kikao cha kuelekezana katika mambo ya dini. Kama kawaida yetu, yoyote ambaye atajaribu kuchafua majina ya wanazuoni, sisi mtu huyu tutajaribu kumwelezea na kumnasihi billati hiya ahsan, ili arudi katika barabara ya sawasawa. Na sisi tunapolifanya hili ni kwa sababu yule tunayemnasihi twampenda na twampendelea kheri, ndio maana tunapenda tuwanasihi ili wasiendelee kama vile wanavyoendelea, kwa sababu mwisho wake ni mbaya lau wataendelea hivyo hivyo. Katika kikao chetu leo tuko na bwana mmoja wa kutoka Nairobi ambaye jina lake ni Bafana Bafana, ambaye tulishawahi kuzungumza naye siku za nyuma, lakini bado yuaendelea katika yale yale. Tukaona leo tuje tena tumnasihi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaalie hidaya na abadilike mtu kama huyu. Katika yale ambayo tutayazungumza, utaona kwamba ndani yake kuna maneno ya hatari aliyoyasema, bali maneno mengine ni kuwakosea adabu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwanza tuanze kuiweka klipu yake ambayo tunataka tuizungumzie, uisikilize, kisha turudi tuiweke sawa klipu hiyo.
Sasa Anas bin Malik anatuambia Mtume alikuwa analeta kunut katika swala alfajiri mpaka kaaga dunia, na huyu Ashja'i anasema hii haikuwepo wakati wa Mtume wala makhalifa wanne, na hawa ni maswahaba wawili. Sasa tutashika ya nani katika hawa wawili? Nani anayesema ukweli? Sasa hapa itabidi turudi tukasome ilmu almustalahu alhadith, ilmu ambayo inaambatana na sheria ya hadithi. Hadithi ya Bwana Mtume ina sheria yake, kuna matni yake na kuna sanadi yake. Wale wapokezi wa ile hadithi ni kina nani? Yale mazungumzo aliyotoa Bwana Mtume ndio hiyo ama imebadilishwa? Umefahamu? Ujue kwamba kuna hadithi ambayo ni sahih, kuna hadithi ambayo ni hasan, kuna hadithi ambayo ni dhaif, kuna hadithi ambayo ni maudhu, munkar. Maana yake inakuwaje inakuwa sahih? Inakuwaje hadithi inakuwa ni hasan? Inakuwaje hadithi inakuwa ni dhaif ama inakuwa ni maudhu, anasingiziwa Bwana Mtume? Sasa tukirudi katika hii hadithi ya Anas bin Malik ambaye ameitaja Imamu Nawawi katika kitabu cha Al-Adhkar. Imamu Nawawi hakutaja wapokezi wa hadithi hiyo ya Anas bin Malik, wale chain of narrators, wale ambao wapokezi wa hiyo hadithi ni kina nani? Hakutaja, amesema tu an Anas radhiallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaknutu fi salati al-fajri hatta faraqa ad-dunya. Lakini tukienda kwenye kitabu cha Nail al-Awtar ya Imamu Shaukani, Imamu Shaukani anatoa orodha ya wapokezi wa hii hadithi wote, ni kina nani ambao walipokea hadithi hii. Baadaye ndio ikamfikia Anas bin Malik, na Anas bin Malik akaweza kuyatamka haya ambayo alitamka. Miongoni mwa wapokezi wa hii hadithi ya Anas bin Malik kuna bwana mmoja anaitwa Aba Jaafar Razi. Huyu bwana alikuwa na illa, alikuwa na kasoro katika hifadhi yake. Maana yake hifadhi yake ilikuwa mbovu, haifadhi sawasawa. Alikuwa ni mtu wa kusahau sahau, alikuwa ni mtu wa kuchanganya mambo. Anaweza akachukua hadithi nyingine akachanganya na nyingine, ama anaweza akachukua aya ya Qur'ani akachanganya na hadithi. Na mtu kama huyu katika ilmu almustalahu alhadith, akipokea hadithi aina yoyote, hiyo hadithi haikubaliki. Na ndio unaona anasema Imamu Shaukani, hii hadithi ya Anas bin Malik ni hadithi ambayo ni dhaif, bali kuna baadhi ya wanazuoni wanasema hii ni hadithi maudhu. Hadithi ambayo ni sahih ni ile aliyoipokea Ashja'i katika Sahih Bukhari wa Muslim, na wanazuoni wengine naye waliweza kuipokea. Kwa hivyo kunuti alfajiri peke yake hii hakuna katika sunna. Sunna ni kunuti katika swala zote. Ikiwa leo tunaweza kusema tuna matatizo mengi kuliko wakati wa Mtume alipokuwa yuko hai, Sasa hivi ndo mauaji katika ardhi, subhanallah, magonjwa kila aina, fitna ya hapa na pale. Tunahitajia kunut kweli, tulete kunut, lakini katika swala zote tano kwa kipindi maalum, alafu tumwachie Mungu afanye kazi yake. Sio hii alfajiri miaka nenda miaka rudi, wala hatumwachii Mungu akafanya kazi yake jamani. So tushamshtakia sasa, tumwachie Mungu akafanya kazi yake. Ndio tunakuambia kwamba hii hakuna katika sunna, hakuna hiyo, na hiyo ndio namna ilivyokuwa.
Bwana huyu ukimsikiliza vizuri utaona ndani ya hii klipu kuna takriban maswali ambayo twafaa tumuulize kama maswali mawili, kisha mwisho wa maneno yetu tumuulize tena maswali. Swali la kwanza, kulingana na hii klipu ulivyoisikiliza, huyu bwana yawatuhumu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna mmoja wao ni mrongo. Maneno yake amesema, na hawa ni masahaba wawili. Sasa tutaishika ya nani katika hawa wawili? Nani anasema ukweli?
Na hawa ni maswahaba wawili. Sasa tutashika ya nani katika hawa wawili? Nani anayesema ukweli? Nani anayesema ukweli? Nani anayesema ukweli?
Maana yake kuna mmoja ambaye yuwasema urongo. Ukisema nani anayesema ukweli, yani baina ya huyu na huyu, ina maana ikiwa huyu ndo anayesema kweli, huyu mwingine yuwasema urongo. Ikiwa huyu ndo anayesema kweli, huyu mwingine huku yuwasema urongo. Hili ni swali la kwanza ambalo tunataka tumuulize huyu bwana. Je, katika masahaba wa Mtume, kimtizamo wako kuna ambao wanasema urongo? Kwa sababu umeuliza swali kwa uwazi kabisa ukasema nani anasema kweli.
Nani anayesema ukweli? Nani anayesema ukweli?
Tukishamjua anayesema kweli, opposite yake yule mwingine hasemi ukweli, yasema urongo. Sasa swali letu la kwanza, je, katika masahaba wa Mtume kimtazamo wako kuna ambao wanasema urongo? Na we hapo umemkusudia Sayyidina Anas ibn Malik. Je, Sayyidina Anas kwako ameongea urongo? Hili ni swali la kwanza. Swali la pili ambalo tutaka tumuulize ndugu yetu huyu Sheikh Bafana Bafana, je, wanazuoni wa Mtume, wanazuoni wa Kiislamu hawa wote wamekuja kutufundisha mambo ambayo kwamba ni ya bid'a? Wamekuja kutufundisha mambo ambayo sio katika sunna? Kwa sababu wewe Sheikh Bafana Bafana umewatuhumu wanazuoni wote wa almadhhabu Shafi'i, wanazuoni wote wanaofundisha kunuti kwamba wanazuoni hawa wanachokifundisha si katika sunna. Wakati uliposema kwamba kwa haya, baada ya maelezo yako marefu ukasema kwa haya itakuwa kunuti ya asubuhi peke yake si katika sunna.
Kwa hivyo kunuti alfajiri peke yake hii hakuna katika sunna. Kwa hivyo kunuti alfajiri peke yake hii hakuna katika sunna.
Kunuti ya asubuhi peke yake si katika sunna. Sawa sawa. Swali letu la pili, je, hawa wanazuoni waliotufundisha kunutu wote wametufundisha kitu ambacho si katika sunna? Ndugu zangu Waislamu, haya maswali mawili nimependa niyatangulize kwa sababu ni masuala msingi na huyu bwana hawezi kuyajibu kwa sababu katika upande huu ameteleza, na twamuomba atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunataka tukae naye katika hii hadithi ya kunuti. Bwana huyu amejaribu kuzichukua hadithi mbili za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ili apate kuonesha jinsi gani yeye ni mwingi wa elimu na amebobea katika fani ya mustalahul hadithi. Akaichukua hadithi ya kwanza ya Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ambao Sayyidina Anas radhiyallahu anhu ameelezea ma zala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqnutu fil fajri hatta faraqa ad-dunya. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kuwa yuwaleta qunut katika sala ya asubuhi mpaka akafariki dunia. Ukisikiza hadithi hii ya kwanza ya kujulisha ya kwamba Mtume alikuwa akileta kunuti hivyo mpaka akafa. Kupitia hadithi hii utafahamu ya kwamba Kunuti ya alfajiri ipo, tena ipo kila siku. Hii ni hadithi ya kwanza. Akaleta na hadithi ya pili ambayo hadithi hii ni ya Abu Malik al-Ashja'i, ingawa yeye mwenyewe humuita Ashja'i.
Na huyo Ashja'i, na huyo Ashja'i, na huyo Ashja'i.
Abu Malik al-Ashja'i huyu anasema ya kwamba aliwahi kumuuliza babake akamwambia, ya abati, e babangu, innaka qad sallaita khalfa rasulillahi wa Abi Bakrin wa Umara wa Uthmana, baba wewe uliswali nyuma ya Mtumi, uliswali nyuma Saidina Abubakar, uliswali nyuma Saidina Umar, uliswali nyuma Saidina Uthman wa Ali ibn Abi Talib hahuna bilkufa, na pia uliswali nyuma Saidina Ali hapa Kufa, wakati Saidina Ali alipokuwa hapo pia uliswali nyuma yake, akikusudia katika hili swali kwamba baba wewe utakuwa wajua zaidi. Uliswali nyuma ya Mtume, ukaswali nyuma Saidina Abubakar, ukaswali nyuma Saidina Umar, ukaswali nyuma Saidina Uthman na Saidina Ali pia uliswali nyuma yake hapa Kufa. Sasa swali anamuuliza babake, anamwambia uliswali nyuma Saidina Ali hapa Kufa nahwa min 5 sinin, takriban miaka 5. Swali sasa laja hapa, tulisikilize vizuri. Akanu yaqnutun, mtoto amuuliza baba, je, walikuwa wakileta kunuti? Wewe umeswali nyuma yao wote baba, walikuwa wakileta kunuti? Baba akamjibu mtoto wake akamwambia, ai bunayya muhdathun, e mwanangu, jambo hilo limezushwa. Yani jambo la kuleta kunuti katika sala ya alfajiri peke yake, jambo hili limezushwa, halipo. Sasa huyu bwana akaichukua ile hadithi ya kwanza ya Sayyidina Anas ibn Malik kwamba Mtume hakuiacha kunuti mpaka akafariki dunia. Akaichukua na hadithi ya pili ya Abi Malik al-Ashja'i kwamba katika sunna kunuti haiko, jambo hilo limezushwa. Akazichukua hadithi mbili hizi, kisha akataka aziletee hukumu, aoneshe jinsi gani yeye amebobea katika fani ya mustalahul hadithi, aoneshe jinsi gani yeye ni hodari katika masala ya mustalahul hadithi. Atake sasa kuonesha sasa baina ya hadithi mbili hizi tushike ipi. Katika kuonesha huko akafikia kutoa taswira kwamba kuna baadhi ya masahaba wa Mtume ni warongo, na kulingana na wewe Sheikh Bafana umemkusudia Sayyidina Anas ibn Malik aliyemtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndo atakuwa ni mrongo kwa sababu yeye ametilia nguvu ule upande mwingine wa Abu Malik al-Ashja'i ya kwamba babake alimjibu jambo la kunuti limezushwa. Sasa sikiliza ufafanuzi uliotolewa na mwanachuoni wetu wa hadithi anayeitwa Sheikh Bafana Bafana, mwanachuoni mkubwa sana wa hadithi huyo. Hebu msikilize ufafanuzi wake aliotoa.
Sasa Anas bin Malik anatuambia Mtume alikuwa analeta kunut katika swala alfajiri mpaka kaaga dunia. Na huyo Ashja'i anasema hii haikuwepo wakati wa Mtume wala makhalifa wanne, na hawa ni maswahaba wawili. Sasa tutashika ya nani katika hawa wawili? Nani anayesema ukweli? Sasa hapa itabidi turudi tukasome ilmu almustalahul hadith, ilmu ambayo inaambatana na sheria ya hadithi. Hadithi ya Bwana Mtume ina sheria yake, kuna matni yake na kuna sanadi yake. Wale wapokezi wa ile hadithi ni kina nani? Yale mazungumzo aliyotoa Bwana Mtume ndio hiyo ama imebadilishwa? Umefahamu? Ujue kwamba kuna hadithi ambayo ni sahih, kuna hadithi ambayo ni hasan, kuna hadithi ambayo ni dhaif, kuna hadithi ambayo ni maudhu, munkar. Maana yake inakuwaje inakuwa sahih? Inakuwaje hadithi inakuwa ni hasan? Inakuwaje hadithi inakuwa ni dhaif ama inakuwa ni maudhu, anasingiziwa Bwana Mtume? Sasa tukirudi katika hii hadithi ya Anas bin Malik ambaye ameitaja Imamu Nawawi katika kitabu cha Al-Adhkar, Imamu Nawawi hakutaja wapokezi wa hadithi hiyo ya Anas bin Malik, wale chain of narrators, wale ambao wapokezi wa hiyo hadithi ni kina nani? Hakutaja, amesema tu an Anas radhiallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaknutu fi salati al-fajri hatta faraqa ad-dunya.
Sikiliza mwanazuoni wa hadithi huyo Sheikh Bafana Bafana, huyu ndio muhadith wa zama hizi huyu. Sikiliza sasa anavyochambua, mashallah. Anasema Al-Imamu An-Nawawi Alipoitaja hadithi hii ya Anas bin Malik inayoelezea kwamba Mtume hakuacha kuleta kunuti, asema aliielezea na hakuhitajia sanadi yake. Ameturejesha katika fannu ilmul mustalahul hadithi. Mashallah alaik Sheikh Bafana Bafana, Mungu akubariki inshallah. Kisha alipomaliza kusema kwamba Imam Nawawi hakuhitajia sanad, akatupeleka kitabu cha pili, akasema lakini ukienda katika kitabu kiitwacho Nailul Autar cha al-Imam Shaukani, Imam Shaukani ametaja sanadi ya hii hadithi mpaka kufika kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu. Alipoitaja ndani mwake kuna mtu aitwa Abu Jaafar Razi. Huyu Abu Jaafar Razi, huyu hadithi zake zilikuwa hazichukuliwi. Sikiliza Sheikh Bafana Bafana alivyohodari wa kufafanua.
Lakini tukienda kwenye kitabu cha Nail al-Awtar ya Imamu Shaukani, Imamu Shaukani anatoa orodha ya wapokezi wa hii hadithi wote, ni kina nani ambao walipokea hadithi hii. Baadaye ndio ikamfikia Anas bin Malik, na Anas bin Malik akaweza kuyatamka haya ambayo alitamka. Miongoni mwa wapokezi wa hii hadithi ya Anas bin Malik kuna bwana mmoja anaitwa Aba Jaafar ar-Razi. Huyu bwana alikuwa na illa, alikuwa na kasoro katika hifdhi yake. Maana yake hifdhi yake ilikuwa mbovu, haifadhi sawa sawa. Alikuwa ni mtu wa kusahau sahau, alikuwa ni mtu wa kuchanganya mambo. Anaweza akachukua hadithi nyingine akachanganya na nyingine, ama anaweza akachukua aya ya Qur'ani akachanganya na hadithi. Na mtu kama huyu katika ilmu al-mustalahul hadith, akipokea hadithi aina yoyote, hiyo hadithi haikubaliki.
Abu Jaafar Razi hadithi zake zilikuwa hazichukuliwi. Kwa nini? Kwa sababu huyu bwana alikuwa akichanganya, kana yukhalitu, alikuwa akichanganya. Kisha akafikia kumsingizia urongo Abu Jaafar Razi, akasema huku kuchanganya, yani ni mtu anachanganya hadithi kwa hadithi, au wakati mwingine anachanganya aya na hadithi.
Alikuwa ni mtu wa kuchanganya mambo. Anaweza akachukua hadithi nyingine akachanganya na nyingine, ama anaweza akachukua aya ya Qur'ani akachanganya na hadithi, ama anaweza akachukua aya ya Qur'ani akachanganya na hadithi, ama anaweza akachukua aya ya Qur'ani akachanganya na hadithi.
Bafana Bafana, nani aliyokuambia kwamba katika wanazuoni ukiambiwa kana yukhalitu ni mtu alikuwa akichanganya aya na hadithi? Nani aliyokufundisha wewe kwamba kana yukhalitu ni mtu yachanganya aya na hadithi? Haya ni maelezo yako. Haya maelezo hayajawahi kusemwa na mtu. Usidanganye watu Sheikh Bafana, ukatoa picha kwamba huyu aliopokea hii hadithi ya kuleta kunuti kila siku, huyu Abu Jaafar Razi, usitoe picha kwamba alikuwa ni mtu hajielewi, ni mtu alikuwa kama chizi. Aiza akachukua aya kachanganya na hadithi, kachukua hadithi kachanganya na aya. Usitoe picha hiyo mbele za watu. Lau Abu Jaafar Razi yafufuliwa kama sasa, kisha umuone, kisha umsikize, hayo maneno yako wewe yatakanoa katubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Jaafar Razi, wanazuoni wakisema kana yukhalitu, haina maana ya kwamba alikuwa akichanganya aya na hadithi. Hapana, labda alikuwa akichanganya sanadi ya huku akichanganya hapa, lakini haijafika kwenye aya na hadithi. Huyo ni mtu ambaye hajielewi. Mimi mwenyewe Muhsin Ali sichanganyi aya na hadithi. Mimi hapa sichanganyi aya na hadithi. Wanafunzi wangu ninaowasomesha hawachanganyi aya na hadithi. Wanafunzi wa madrasa zetu tunaowasomesha za kitwarika hawachanganyi aya na hadithi. Atakuja Abu Jaafar Razi, wewe uje udai ya kwamba amechanganya aya na hadithi? Fanya adabu unapoyataja majina ya wanazuoni wakubwa. Kama wataka kunusuru madhehebu yako ya kutoleta kunuti katika alfajiri, ya nusuru tu, lakini usifikie kusema urongo kwamba nani katika masahaba wawili yaongea ukweli, maana yake kuna sahaba ni mrongo. Usizungumze urongo kwamba Abu Jaafar Razi alikuwa akichanganya aya na hadithi. Huo ni urongo wako wewe Sheikh Bafana Bafana. Kwa hiyo akafikia huyu bwana kusema kwamba kitabu cha Nailul Autar sanad imetajwa na ndani yake kuna bwana aitwa Abu Jaafar Razi. Huyu Abu Jaafar alikuwa hadithi zake hazikubaliwi. Mwanachuoni huyu Sheikh Bafana Bafana akaipekua pekua hadithi kisha akafikia kuipa hadithi hukumu. Mashallah.
Akasema mtu kama huyu ambaye ni Abu Jaafar ar-Razi katika ilmu al-mustalahul hadithi, mashallah, mtu kama huyu katika ilmu al-mustalahul hadithi,
Na mtu kama huyu katika ilmu almustalahu alhadith, na mtu kama huyu katika ilmu almustalahu alhadith,
hata kule kusoma ni kizaza, haisomwi ilmu al-mustalahul hadithi, hata mudhaf na mudhafun ilayhi weweza kupeleka mbio. Kisha eti leo wataka kujifanya muhaddith, wataka kujifanya mtu ambaye ni hodari kuchukua hadithi hii ni sahihi, hii si sahihi, hii hadithi. Usifanye tadlis Sheikh Bafana. Na ndio maana mwanzo nikasema haya ni maneno ya mtu ambaye kwamba twampenda, ndio maana twamnasihi. Anasema, anatoa hukumu sasa, mtu kama huyu katika ilmu almustalahul hadithi akipokea hadithi, hadithi hiyo haikubaliki. Ashafunga mchezo kwamba hadithi ya Sayyidina Anas kwamba mtumi aliendelea na kunuti mpaka akafariki dunia itakuwa haikubaliki. Hadithi ile nyingine ya Abu Malik al-Ashja'i kwamba yule bwana alimuuliza babake kuhusu kunuti, babake akamwambia hiyo imezushwa, hii ndio itakuwa yakubalika. Sasa jamii yuielezea sasa ya kwamba mujue jamii kuanzia leo, hadithi ya kwamba kunuti iko kila siku hiyo haipo, na hadithi ya kwamba kunuti imezushwa hiyo ndo ipo. Kwa hiyo afundisha watu kwamba kunuti katika swala alfajiri hakuna na kunuti haikubaliki, na ndio maana akafikia kusema kunuti katika sala alfajiri peke yake si katika sunna. Ameweza vipi kusema si katika sunna? Kutufanya sisi tuleta kunuti alfajiri ni watu tumekhalifu sunna. Amefikiaje hapo? Kwa sababu yeye ni mwanachuoni wa mustalahul hadithi, mwanachuoni wa hadithi wa Sheikh Bafana Bafana amepika akapakua akaleta hili akaleta hili, mwisho akatoa hukumu. Kwa hiyo sote tunaoleta kunuti katika sala alfajiri tutafanya jambo ambalo si katika sunna. Hayo ndo maneno ya huyo ndugu yetu Sheikh Bafana Bafana. Mimi namwambia Sheikh Bafana Bafana, la ndugu yangu, umedanganya watu, umezungumza urongo, umezungumza urongo na umesingizia wanazuoni urongo. Mambo hayako hivyo ndugu yangu Muislamu. Sasa makinika, turudi kwa pamoja katika maneno ya wanazuoni, wamezungumza nini kuhusu haya ambayo leo tunayo kwenye meza. Huyu Sheikh Bafana Bafana amekwenda tu akachukua maneno juu juu ya wale mashekhe ambao yeye yuwasupport, lakini hakuenda na kwa upande wa wale mashekhe wengine ambao yeye hawasikizi wala hawasupport mashekhe hao. Tusikilizane vizuri. Mimi Muhsin Ali, ikitokea kuna watu wananikashifu, kisha wewe ukasikiza maneno ya wale wanaonikashifu peke yao, utasema mimi ni mtu mbaya. Lakini ukienda na upande wa pili ukasikiza maneno ya watu wanaonisupport, watu wanaonisifu, utasema Muhsin ni mtu mzuri. Sasa kabla utoke useme mbele za watu Muhsin ni mtu mbaya, kwanza takaniwa usikize na wale ambao wananikubali mimi, ndio kisha ukae upime ni mbaya ama ni mzuri. Ukisikiza upande mmoja utakosea, ukisikiza wanaonisifu peke yake pia utakosea, lakini ukisikiza pande zote mbili utafaulu. Sasa huyu bwana amekwenda kunukuu maneno ya upande mmoja, tena maneno hayo yamekatwa katwa halafu yakabandikwa ili huyu Abu Jaafar Razi aonekane ni mtu hafai, na kama hafai hadithi ya kunuti pia nao iwe haifai, kwa ajili tu kunusuru madhhabi yake. Sasa ndugu yangu, njoo taratibu na nitakuelekeza katika kitabu haya ninayoyasema. Rudi katika hicho kitabu, utakwenda utayaona, utasoma na utayafahamu. Kitabu chaitwa Alqaulu lmabtut fi sihhati hadithi salati subhi bilqunut cha As-Sayyid Hasan ibn Ali As-Saggaf. Kitafute kitabu hichi ukisome, kwa sababu haya nitakayoyaeleza yapatikaniwa ndani ya kitabu hichi. As-Sayyid Hasan ibn Ali As-Saggaf ameanza kwa kuelezea hivi: Walioidhoofisha hii riwaya ya Abu Jaafar Razi, waliodai kwamba hii riwaya ni dhaifu, waliodai kwamba hii riwaya haishikwi ni Al-Albani. Al-Albani amenukuu maneno ya mashekhe. Kwa mfano, Al-Albani katika kitabu chake Silsilatul Ahadithi Dhaifa wal Mawdhu'a wa Atharuha Sayyi'u fil Umma, ukienda katika kitabu hichi amenukuu ya kwamba Abu Jaafar Razi mutakallamun fihi, huyu bwana ameongelewa. Haya maneno Al-Albani ameyanukuu kwamba yamesemwa na Al-Imamu Al-Baihaqi. Al-Imamu Al-Baihaqi amesema kwamba Abu Jaafar Razi ambaye yuko katika sanad ya wale waliopokea hadithi ya kuleta kunuti kila siku, huyu Abu Jaafar ambaye yuwapingwa na rafiki yangu Sheikh Bafana Bafana, huyu Abu Jaafar amekwenda kutajwa kwamba ni mutakallamun fihi, wanazuoni wamemwongelea. Hiyo ni ya kwanza, na bila shaka hii ni jarh. Akaendelea kunukuu Al-Albani kumnukuu Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na An-Nasai kwamba wamesema laisa bilqawiyi, Abu Jaafar Ar-Razi si hana nguvu, yani si mtu wa nguvu. Kanukuu maneno ya Al-Fallas kwamba huyu bwana alikuwa ni sayyiul hifdhi, hifdhi yake ilikuwa ni mbaya. Akanukuu maneno ya Ibn Hibban kwamba huyu bwana yuhadithu bilmanakir anil mashahir, alikuwa akihadithia hadithi ambazo ni munkar, tena akizinukuu kwa wanazuoni ambao wanatambulika. Haya ndiyo kwa uchache katika yale ambayo yametajwa na Al-Albani ameyanukuu katika kitabu chake Silsilatul Ahadithi Dhaifa kuonesha kwamba Abu Jaafar Ar-Razi alikuwa ni mtu hadithi yake haifai kushikwa. Tuelewane vizuri, huu ni upande wa wale ambao hawamkubali huyu bwana, na bila shaka hakuna mtu ambaye kwamba kukitokea watu hawamkubali, hakuna watu ambao wanamkubali. Wewe mwenyewe mtazamaji, kuna watu hawakukubali na kuna watu wanakukubali. Wewe mwenyewe kuna watu wanakuunga mkono, kuna watu hawakuungi mkono. Sasa haya tunaoyasoma ndiyo yaliyoelezwa katika vitabu, na hapa tumeanza na kitabu cha kwanza cha Al-Albani, amenukuu maneno ya mashekhe kwamba huyu bwana alikuwa hadithi yake haifai kushikwa. Mtu wa pili ambaye ametajwa katika kitabu ninachokitumia ambacho ni Al-Qaulul Mabtut cha As-Sayyid Hasan ibn Ali As-Saggaf. Mtu wa pili ni Al-Imam Ibn Al-Qayyim katika kitabu chake kinachoitwa Zadul Maad fi Hadi Khairil Ibad. Al-Imam Ibn Al-Qayyim ametaja na yeye katika kitabu chake maneno ambayo yaonesha Abu Jaafar hafai. Kwa mfano amesema fa Abu Ja'farin, huyu Abu Jaafar qad dha'afahu Ahmad wa ghayruhu, Al-Imamu Ahmad na wengineo wamemsema kwamba huyu mtu ni mtu dhaifu, upande ule ule wa kumkataa. Akaendelea tena akasema waqala Ibn al-Madini, Ibn al-Madini amesema kana yukhallitu, alikuwa ni mtu akichanganya, yani sanadi ya hapa aweza changanya na huku, sio kama alivyosema huyu shekhe wetu Bafana Bafana kwamba alikuwa anaweza kuchanganya aya na hadithi. Hao ni maelezo yake yeye huyu Sheikh Bafana Bafana. Kana yukhallitu, na haya maneno kana yukhallitu yamekatwa, tutakuja kuyafafanua mbele. Ibn Taymiyyah pia akanukuliwa hapo katika Zadul Maad kwamba naye amenukuu, ameandika akasema, wa hadha al-isnadu, isnadi hii, wal maqsudu anna Aba Ja'far ar-Razi sahibu manakir, Abu Ja'far ar-Razi ni mtu wa hadithi ambazo ni munkar, la yuhtaju bima tafarrada bihi ahadun, la yuhtaju bima tafarrada, la yahtaju bima tafarrada bihi ahadun min ahli alhadithi albatta, hatolei hoja bima tafarrada bihi, kwa kile atakachopokeka nacho, ahadun min ahli alhadith, hakuna hata mmoja ambaye anatolea hoja na maneno ambayo amepokea yeye peke yake, albattata kabisa. Haya ni maneno ya kitabu cha pili ambacho nayo pia yanakuja kukujulisha wewe kwamba huyu Abu Jaafar ni mtu hafai, atupwe, maneno yake yasizingatiwe. Tayib, sasa haya tuliyoyaeleza ndiyo ambayo bwana wetu huyu, rafiki yetu huyu, ndugu yetu huyu Ameyategemea kisha akajivisha kilemba kikubwa cha kujifanya yeye ni shekhe la ilmu almustalahul hadithi, akaketi mwisho amefikia kusema hadithi hii wako waliosema ni maudhu.
Bali kuna baadhi ya wanazuoni wanasema hii ni hadithi maudhu. Bali kuna baadhi ya wanazuoni wanasema hii ni hadithi maudhu.
Na kuomba baada ya kikao hichi uelezee kina nani waliosema hadithi hii ni maudhu ya kuleta kunut kila siku. Waliosema hadithi hii ni maudhu ni kina nani? Utuelezee watu hao. Ni wewe tu ndio unasema hivi, ni wewe tu shekhe la hadithi, wewe tu Sheikh Bafana Bafana ndio unayesema kwamba hadithi hii ni maudhu. Kama yuko mwingine tuambie. Sasa huu upande ambao hawa watu wameutegemea, wakaeleza maneno kumhusu huyu Abu Jaafar Razi, wameeleza yale ya upande mmoja kwamba Abu Jaafar Razi huyu hadithi zake zilikuwa zafaa zitupwe. Upande wa pili wakauacha, ambao ukija na upande huo Abu Jaafar Razi yakubalika na hadithi zake zashikwa, na hao hao waliosema kwamba hafai walichukua maneno akayakata nusu. Ukiyasoma mpaka mwisho utaona Abu Jaafar Razi yuwafaa na hadithi zake za kubalika, na kunut katika swala ya asubuhi kila siku iko na ni katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa haya mategemezi ambao wao wameyategemea ya kumjeruhi huyu bwana na kumkataa huyu bwana, mategemezi haya ni mategemezi ambayo kwamba hayakubaliki wala hayazingatiwi. Kwa nini hayakubaliki wala hayazingatiwi? Kwa sababu si kila aliyejeruhiwa, si kila aliyezungumzwa kwamba hafai, maneno yake yalikuwa hayashikwi. Nenda katika kitabu kinachoitwa Maarifatu Ruwati Almutakallami Fihim Bima La Yujibu Radd, kuwajua wapokezi wa hadithi waliozungumziwa wakakashifiwa kidogo, lakini kashfa zile zilikuwa hazimaanishi hadithi zao hazikubaliwi. Nenda katika kitabu hichi ambacho kimetungwa na Al-Imamu Dhahabi, awazungumzia walopokea hadithi za Mtume walozungumzwa, lakini mazungumzo yale si kwamba hadithi zao hazikubaliwi. Na katika walozungumzwa ni Al-Imamu Al-Bukhari. Al-Imamu Al-Bukhari hadithi zake hazikubaliwi? Zakubaliwa, na alizungumzwa. Kwa nini bado zakubaliwa na amezungumzwa? Kwa sababu mazungumzo hayo hayapelekei hadithi zake kukataliwa, bali hadithi zake zakubaliwa. Nenda kasome kitabu kinachoitwa Al-Jarh wa Ta'dil cha Ibnu Abi Hatim, utaona Al-Imamu Al-Bukhari amezungumzwa na bado hadithi zake zakubaliwa, kwa sababu si kila azungumzwaye hadithi zake zitafanya nini? Zitakataliwa. Mtu huzungumzwa na hadithi zikakubaliwa, na amelifanya hilo mara kadha Al-Albani. Mtu atazungumzwa na yeye ataona yale mazungumzo haya hayana msingi, atayatupa, yule mtu yeye atamkubali. Al-Albani amelifanya hilo, mtu amezungumzwa, Al-Albani yale mazungumzo atayapiga na ukuta kwamba amezungumzwa, lakini haya si msingi, yule mtu yeye atamchukua atamfanya yuwafaa. Mbona huyu Abu Jaafar Razi ndo aonekane kwamba hafai? Kwa hiyo kwanza utapata kujua kwamba hapa palikuwa pana kitu chingine ambacho chanusuriwa kwa nusuriwa madhhabi ya kutoleta kunuti alfajiri, lakini si kwamba huyu Abu Jaafar Razi eti hakubaliwi sanad akiweko yeye, yafai tupe hadithi hiyo, kama alivyotuambia Sheikh Bafana Bafana kwamba mtu kama huyu akipokea hadithi katika ilmu almustalahul hadithi, hadithi hiyo haikubaliki, bali wako waliosema hadithi hiyo ni dhaifu. Maneno haya yako wewe Sheikh Bafana Bafana, hakuna ambao ameyasema ila wewe Sheikh wetu kipenzi. Ndugu zangu Waislamu, tuelewane ya kwamba jambo la kunuti katika swala ya alfajiri liko na limethubutu na ni katika sunna. Tuanze kuyarekebisha maneno ya Ibnul Qayyim aliyoyanukuu kutoka kwa Ibnul Madini. Akasema hivi, Ibnul Madini amesema Abu Jaafar Razi kana yukhallitu. Tuanze na hapa. Lau hii kana yukhallitu, alikuwa ni mtu yachanganya, angeendelea mbele ungejua kwamba huyu mtu alikuwa hachanganyi, lakini alikata, alikuwa yachanganya.
Ungeendelea mbele, maneno mbele yameendelea hivi. Amesema Ibn al-Madini kwamba huyu Abu Jaafar ar-Razi huwa thiqatun indana, kwetu ni mtu wa kutegemewa, ni mtu mkweli mwaminifu, ni mtu wa kisawasawa. Kwa Ibn al-Madini kwanza amemkubali, ni mtu wa kisawasawa. Kisha akasema wakana yukhallitu, alikuwa akichanganya fi ma rawa an Mughira, katika anachokipokea kwa Mughira. Sikiliza vizuri, ni mtu wa kutegemewa huyu, lakini anachokipokea kwa Mughira ndicho alichokuwa akichanganya. Na hii tunaporudi katika fannu ilmi almustalah, twaambiwa hii ni aljarhu almuqayyad, ni jeruhi, ni kumkosoa na kumrekebisha, lakini muqayyad, imefungwa kwa huyu Mughira peke yake, kwamba akizungumzia kitu cha Mughira ndo yafaa tukiangalia kwa umakini, akizungumzia vitu vingine hana tatizo lolote bwana huyu. Kwa hiyo Ibn al-Madini hakusema tu alikuwa akichanganya, la, kwanza amemsifu akasema huwa thiqatun indana, huyu mtu kwetu yuwategemeka, ni mtu wa kisawasawa. Kisha ndo akasema lakini anapopokea kutoka kwa Mughira alikuwa akichanganya kutoka kwa nani? Kwa Mughira. Je, hadithi ya kunuti ameipokea kutoka kwa Mughira? Ikiwa yuwachanganya kutoka kwa Mughira, hadithi ya kunuti kutoka kwa Mughira? Jibu lake la, hadithi ya kunuti ameipokea kutoka kwa Muadh, sio kutoka kwa Mughira. Kama ameipokea kutoka kwa Muadh, ina maana ni katika zile sehemu ambazo yuwategemeka. Huyu bwana kutotegemeka kwake ni katika riwaya za Mughira, na ndio hiyo ni jarhun muqayyad. Lakini hii ya kunuti haitoki kwa Mughira, hii ya kunuti yatoka kwa Muadh. Mutasema vipi kwamba huyu bwana hategemeki, alikuwa akichanganya? Hachanganyi za Muadh, achanganya kutoka kwa nani? Kwa Mughira. Hii nukta ya kwanza muhimu ifahamike. Maneno yamekatwa, wakasema yuachanganya. Sasa wewe ukishasikia mtu achanganya utajiambia nini? Huyu hafai kushikwa. Kumbe hachanganyi kila kitu, ni chochote ambacho ni cha Mughira peke yake, yalobakia yote yuko sawa. Na haya ni mambo mpaka utulie, usome, uelewe, sio kuruka tu na ilmu lmustalahul hadithi zako wewe hizo mambo, utulie. Haya ninayoyasema ya kwamba huyu bwana alikuwa kama kuna kuchanganya, yuachanganya kutoka kwa Mughira tu, lakini ni mtu wa kutegemewa. Haya nenda kayatafute katika kitabu kinachoitwa Tahdhibu Tahdhib, ambao hii Tahdhibu Tahdhib ndani utakwenda kuona akielezwa namna hii ambavyo kwamba sisi tumeieleza. Nafikiri mpaka hapa tuelewana kwamba bwana huyu alikuwa ni mtu ambaye yuwategemeka. Ibnul Madini amesema huwa thiqatun indana, kwetu ni mtu wa kutegemeka, lakini yuwachanganya kwa Mughira. Watu wakachukua tu ile yuwachanganya, wakachukua hiyo tu yuwachanganya, basi. Hii ya huku nyuma ni mtu wa kutegemeka, wameikata. Hii ya huku mbele kwa Mughira, yuwachanganya kwa Mughira, wakaikata, wakachukua tu yuwachanganya, ili ionekaniwe yuwachanganya, huyu mtu haeleweki. Mpaka rafiki yetu huyu amefikia kusema yuwachanganya aya na hadithi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Abu Jaafar ar-Razi ni mtu alikuwa yuwategemeka, na tumeshakuelezea hilo. Rudi pale tulipokuelekeza Tahdhibu Tahdhib, utayaona. Huyu bwana Ibnul Mulaqqin amenukuu kwamba Ibn Salah amesema hadha hadithun, hadithi hii ya qunut ambayo Bafana Bafana amedai kuwa hadithi hii haifai, hadithi hii si ya ukweli. Huyu bwana ananukuu anasema qad hakama bisihhatihi ghairu wahid, wamehukumu kwamba hadithi hii ni sahihi mwanachuoni ambaye si mmoja, wengi wamesema hadithi ya kuleta kunuti kila siku hadithi ni sahihi. Wengi min hufadhi alhadith, katika watu waliopokea waliohifadhi maelfu na malaki ya hadithi walikuja wakasema hadithi hii ya kunuti ya kila siku alfajiri ni hadithi ambayo ni sahihi. Huu ni upande wa pili. Ndo kakwambia ukisikiza maneno upande mmoja hautotoka na hukumu ya sawasawa. Huyu Bafana Bafana amefanya tadlisi. Haya, endelea mbele vile vile Utapata ya kwamba Abu Jafar Razi, wanazuoni wakubwa wakubwa wa hadithi wamesema ni mtu ambaye ni mtu wa kutegemewa na ni mtu ambaye ni mzito na ni mtu wa kisawasawa. Wanazuoni wakubwa kubwa wa hadithi wamepokea namna hiyo. Hawa wanazuoni waliomuelezea hivyo wakasema kitu ikiwa ni cha Mughira ndio tunakiekea kwa mabano, hichi chafaa kichunguzwe, lakini vilivyobakia vote viko sawa, na mojawapo ni hichi ambacho amekipokea cha kunuti, si cha Mughira. Hichi amepokea kutoka kwa Saidina Muadh. Kwa hiyo hichi si katika vile ambavyo havikubaliki, cha kubalika na kiko sawa, ameipokea kutoka kwa Sayyiduna Muadh. Katika watu waliomsifu hadithi zake za kubalika ni al-Imamu Ahmad, amesema salihul hadithi, hadithi zake huyu bwana ni nzuri. Katika watu waliomsifu ni Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in, rafiki yake al-Imamu Ahmad bin Hanbal, akasema kana thiqatan khurasaniyan, alikuwa ni mtu wa kutegemeka, ni mtu wa Kikhurasan, sehemu za huko Khurasan. Sehemu nyingine huyu huyu Ibn Ma'in akamsifu tena akasema thiqatun, ni mtu wa kutegemeka, wa huwa yaghlatu, yuwakosea, fima yarwi an Mughira, anachokipokea kwa Mughira tu, na tushasema hadithi ya kunuti hajaipokea kwa Mughira. Katika wale msifu huyu bwana ni Ali ibn al-Madini aliposema yukhallitu fima rawa an Mughira, akipokea kitu kwa Mughira yuwachanganya. Kana indana thiqatun, lakini kwetu alikuwa ni mtu wa kutegemeka. Kwa nini? Kwa sababu hadithi ya kunuti haitoki kwa Mughira, ameitoa kutoka kwa nani? Sayyidina Muadh. Katika watu waliomsifu ni Sayyiduna Ibn Ammar al-Musili aliposema thiqa, huyu mtu ni mtu wa kutegemeka. Abu Hatim akasema thiqatun saduqun, ni wa kutegemeka, ni mkweli sana, salihul hadithi, na hadithi zake ni nzuri na ziko sawa sawa. Ibn Saad akasema alikuwa ni thiqa. Al-Imam al-Hakim akasema alikuwa ni thiqa. Ibn Abdul Barr akasema huwa indahum thiqa, kwa wao Abdul Barr na wenzake ni mtu wa kutegemeka, ni thiqa, ni mtu mkweli mwaminifu. Kisha alimun bitafsiri al-Quran, huyu Abu Jafar alikuwa mjuzi mwanachuoni katika tafsiri al-Quran. Alafu Bafana Bafana tuambia aweza changanya aya na hadithi, huku wanazuoni wa msifu ni mtu mwanachuoni katika tafsiri al-Qur'ani, alafu aja rafiki yetu wa Nairobi Bafana Bafana atuambia achanganya aya na hadithi. Sikiza tofauti ambao wanazuoni waielezea. Huyu bwana alikuwa mjuzi katika tafsiri al-Qur'an, leo wewe waambiwa alikuwa yachanganya aya na hadithi. Kwa ajili hiyo huyu bwana ni bwana ambaye amesifiwa na amekubaliwa, bali ukienda katika baadhi ya vitabu, Al-Hafidh Ibn Adi katika kitabu chake Al-Kamil amefupisha maneno kuhusu huyu bwana akasema, wali Abi Ja'far ar-Razi ahadithu salihatun mustaqimatun yarwiha. Na huyu Abu Ja'far ar-Razi ana hadithi nyingi alizozipokea, tena zilizoswilihi, yani nzuri, zilizonyooka, ambazo watu wamezipokea. Waqad rawa anhu nnasu, watu wengi wamepokea hadithi zake. Wa ahadithuhu, hadithi akiweko huyu Abu Ja'far ar-Razi, ammatuha mustaqima, nyingi katika hadithi hizo zimenyooka namna hii, ziko sawa sawa. Wa arju annahu la ba'sa bihi, asema na natarajia mimi ninaimuelezea Ibn Adi, natarajia huyu mtu alikuwa hana neno, ni mtu mzuri, ni mtu yuko sawa. Haya yote wale waliomkashifu hawakuyataja. Ndio tukakwambia hadithi ya kunuti iko ni sahihi, ni katika sunna, wala sio kama alivyodai rafiki yetu huyu ambaye kwamba ni mwepesi yeye wa kutafsiri chochote anachokitaka, mpaka aliwe kutafsiri walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, akatoa tafsiri zake ambazo hazina kitu wala maguu. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, hadithi ya kunuti iko, na ndiyo maana hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmad katika musnadi yake. Hadithi hii imepokewa katika kitabu kinachoitwa Al-Fathu Rabbani, ameipokea Al-Imamu Al-Bazzar, ameipokea Al-Hafidh Al-Haytami katika Majma'u Zawaid, ameipokea hadithi hii hii na alipoipokea Al-Imamu Al-Haytami katika Majma'u Zawaid akasema warijaluhu muwaththaqun, waliopokea hadithi hii ni watu wa kutegemeka, wa kweli, watu wazito. Hadithi hii ameipokea Al-Imamu Al-Baihaqi na akanukuu kwamba imesahihishwa na Al-Imamu Al-Hakim na akakiri kwamba hadithi iko sawa.
Hadithi hii imepokewa na Alimamu Daraqutni, amepokea Abdurrazzaq katika musannafi yake, amepokea Ibnu Abi Shaiba, amepokea Alimamu Albaghawi na Alimamu Nawawi ameelezea katika Sharhul Muhadhab, ameelezea katika kwamba hadithi hii ni sahihi. Rawahu jama'atun min alhuffadh, imepokewa na wanazuoni wengi waliohifadhi, yani wajuzi wa hadithi, wasahahuhu, wakaisahihisha. Katika walioelezea hadithi hii ni sahihi Alhafidhu Abu Abdillahi Muhammad ibn Ali Albalkhi huyu, walhakim wa pili huyo, wa Abu Abdullah fi mawadhi'a min kutubi, walbaihaqi ameisahihisha, warawahu Daraqutni min tariqin bi asanida sahiha. Kwa ajili hiyo ndugu zangu Waislamu, hadithi inayotuelekeza sisi kuleta qunut katika sala ya alfajiri tena kila siku, hadithi hii ni hadithi sahihi, haina wasiwasi wowote, haina shaka yoyote, iko sawasawa, haina sampuli ya doa, haina sampuli ya vumbi, haina sampuli ya kovu, iko chonjo kabisa kutumika, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuleta qunut mpaka akafariki dunia. Mazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fil fajri hatta faraqa dunya, Mtume hakuacha kuleta kunuti katika sala alfajiri mpaka akafariki dunia. Kunuti katika sala alfajiri iko, na ndiyo maana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaiendeleza jambo hilo, wakiwemo makhalifa wanne, wakawa kunuti iko na kuendelea mbele mpaka leo. Kwa ajili hiyo ndugu yangu Muislamu, maneno yaliyozungumzwa na Sheikh Bafana Bafana sio maneno ya ukweli, kwamba yeye amekuja kujifanya mwanachuoni, amekita kusoma kwenyewe matatizo ilmu mustalahi lhadithi, asema ilmu lmustalahul hadithi, sijui hiyo lugha amefundishwa na nani. Kisha mtu huyu ambaye kusema ilmu mustalahi lhadithi hajui, huyu ndo ambaye aweza kutoka mbele za watu adai kwamba Saidina Anas alizungumza urongo na jambo la kunuti si katika sunna, bali sunna ni watu waswali bila kunuti. Twamwambia ndugu yetu, katika hili umekosea na umeteleza. Maswali yetu ambayo tutakatumuulize tunapomaliza kipindi hichi, kwanza, ni nani aliyekufundisha kwamba hadithi hii ni maudhu?
Bali kuna baadhi ya wanazuoni wanasema hii ni hadithi maudhu. Bali kuna baadhi ya wanazuoni wanasema hii ni hadithi maudhu.
Swali la kwanza. Swali la pili, ni nani aliyekufundisha kwamba yukhalitu maana yake ni kuchanganya aya na hadithi?
Aya ya Qur'ani akachanganya na hadithi. Aya ya Qur'ani akachanganya na hadithi.
Swali la tatu, ni nani aliyekufundisha kwamba tukileta kunuti sisi hatumwachii Mungu kazi afanye kazi? Sababu mwisho amemalizia na tuhuma hii kwamba sisi twaleta kunuti hatumwachii Mungu kufanya kazi, twamwingilia Mungu katika kazi yake. Nani aliyokuambia tukileta kunuti kila siku kumwomba Mungu dua twamwingilia Mungu katika kazi yake?
Alafu tumwachie Mungu afanye kazi yake. Sio hii alfajiri miaka nenda miaka rudi, wala hatumwachii Mungu akafanya kazi yake jamani. So tushamshtakia sasa, tumwachie Mungu akafanya kazi yake.
Wewe ukiomba dua leo na kesho huwa waacha, sio? Ukiomba dua leo kesho kesho kutwa huwa waacha. Basi mashallah, bahati yako nzuri wewe. Omba leo na kesho acha. Sisi huomba tukaomba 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 mpaka tukafa, hatuachi kuomba dua, wala hatujamwingilia Mwenyezi Mungu katika kazi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametutaka tumuombe kila siku, na sisi tutamuomba Mwenyezi Mungu kila siku mpaka tutakapofariki dunia, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maswali huyu bwana hawezi kuyajibu. Tatizo ni kwamba mtu akizungumza vitu akisha haribu katika jamii, wakati wawekwa sawa, hatoki akatubia, hatoki akajirekebisha. Twakuomba Sheikh Bafana Bafana, ukiwa waeleza watu kuhusu qunut, waambie wale ambao hatuleti qunut, ambao ni nyinyi, ambao hatuleti qunut, tuna hoja yetu ya huyu Abu Malik al-Ashja'i, hii kwetu ni sahihi sawa sawa. Waambie na wale wanaoleta kunuti kila siku ambao ni sisi, wana hoja yao kutoka kwa Sayyiduna Anas bin Malik, nayo pia ni sahihi. Mtu achague yeye, atakaa akitoa Kunuti ama hatoi? Akitoa kunuti, he wallah, hoja iko na ni sahihi. Asipotoa wewe upande wenu, lakini usitake kutengeneza taswira kwamba ikiwa wewe huleti kunuti, waleta kunuti, wafanya jambo la bid'a, jambo ambalo halifai. Hii itakuwa ni kupotosha umma na itakuwa ni katika wale wanazuoni ambao wamepotea wao, kisha wanapoteza na watu wengine. Twakunasihi, rudi katika barabara ya sawasawa, toka mbele za watu, uelezee ukweli, useme kwamba wanaoleta kunuti katika alfajiri kila siku wako katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.